Kama vile kisukari na shinikizo la damu ni kati ya yale ambayo husababisha vifo vingi katika kaunti ya Vihiga, huku washikadau kwenye sekta ya afya katika eneo hilo wakieleza mikakati ya kukabili hali hiyo. Haya yalibainika kwenye kampeni ya kutoa matibabu bila malipo kwa wakazi wa Vihiga, zoezi ambalo limeandaliwa katika eneo la Gisambai kwenye kaunti ndogo ya Hamisi, huku wakfu wa M-Pesa Foundation ukishirikiana na serikali ya kaunti ya Vihiga kufanikisha mpango huo. Gavana wa Vihiga Wilbur Ottichilo amepongeza hatua ya kampuni ya Safaricom kuendesha kampeni hiyo ya kiafya, akisema kuwa itawasaidia pakubwa wakazi wanaokabiliwa na changamoto mbalimbali za kiafya. Kwa upande wao, maafisa kutoka kampuni ya Safaricom wakiongozwa na Karen Basiye wameeleza nia yao ya kuendeleza juhudi za kuwatafutia matibabu kikamilifu wakazi mashinani ambao wanaugua maradhi mbalimbali.
Moyoni. Alo, Naomba muziki taratibu.
Halo, halo.
Hii huduma iendelee zaidi.
Actually, mi naona hii shughuli ni moja kati ya zile ambazo zinaweza saidia jamii, na ni vizuri kama mnaweza kutosimamisha kwa leo, ila muendelee hivi hivi.
Ile shida nimekuwa nayo, presha imekuwa juu na sikukuwa na pesa za kununua dawa. Vile nimepewa dawa hivi, naona hizo dawa zitanisaidia.
Ile magonjwa sugu ambayo inasumbua watu na ile ambayo inasababisha vifo vingi, kwanza ni ugonjwa ya diabetes ama ugonjwa wa sukari, na wa pili ni ugonjwa wa hypertension. Na hata ukienda hapa saa hii utakuta kwamba more than 50% wa wale ambao wako hapa saa hii na wako na hiyo maradhi mawili.
Tunataka kuweza kuwasaidia kwa vipimo vyote, kisukari, pressure, tunaweza kuangalia wote. Mkienda nyumbani madawa yote ni bure kabisa. Na pia tunaelewa kwamba huwezi kuwa na afya kama huwezi chunga afya yako. So nataka kuwahimiza mkuwe mnajua jinsi ya kuishi, vyakula ambavyo mnakula, viwe vyakula vya kuinumarisha afya.
And we journey with the patient. So the child we have found with the hole in the heart, our team through our partner Zuri will take the child, get the child to Tenwek, get the child operated on, treated, and we follow up.
So today, that airtime you bought, that data you bought, you have impacted somebody in Vihiga, isn't it? Yeah, we've seen so many people here today. I was really happy about the fact that I was seeing a small baby there who has a heart issue, but that we're going to be able to support that baby.
Mtazamaji, tuelekee